Yaani unaonyesha kama una habari. Wewe nyanyua. Ehe, sasa hapo.
Hii ni lita 5 ya mafuta ya alizeti ambayo yamezalishwa na Malaika Sunflower, ambacho kiwanda kinapatikana Nane Nane mkabala na Ndugai.
Yasimamie nje au? Kwanza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Esther Kilumambo, ni mhasibu wa Malaika Sunflower Oil, ambapo kiwanda chetu kinapatikana Nane Nane mkabala na Ndugai. Mafuta ya alizeti ambayo ni asili, ni salama pia ni safi. Na malighafi yetu tunapata kutoka Iringa, Singida, vijijini kule. Lakini kuna changamoto ambazo tunazipata kutoka kwa tunapochukua malighafi yetu. Kuna baadhi ya malighafi, mbegu zile mbegu zinakuwa sio nene, hazina mafuta. Kwa hiyo tunavyopima kilo zetu, wakati sasa wa kukamua kilo zile zinazidi kupungua. Kiwanda chetu kwa siku tunazalisha lita 50, ambapo tunaweka kwenye packages za lita 5, lita 3 pamoja na lita 1. Lakini kwa sasa ndo tumeanza tu, lakini kwa baadaye ndani ya wiki ijayo tutaanza pia kuzalisha. Tutakuwa tukiweka pia kwenye lita 10 pamoja na lita 20. Kwa hiyo ni bora sana kwa watumiaji wa mafuta kuangalia bidhaa yetu, maana ni salama na ni safi pia kwa kutumia, maana ni protini ambayo ni asili, hazina kemikali, ni salama kabisa kwa afya zetu. Asante. Kwa wakulima wa alizeti ni vyema kama wakipanda mbegu ambazo ni bora zaidi, ili kwa sisi wafanyabiashara tunapoenda kununua zituletee pia tija kwetu sisi, lakini pia na kwao pia wataongeza soko. Ndio. Kwa sasa mafuta yetu tutakuwa tukiuza ndani, lakini pia na nje. Tuna soko pia China, ambapo kuna watu pia wanachukua mafuta yetu. Kwa wakulima wa alizeti ni vyema wakajitahidi kwenye kupanda mbegu ambayo ni bora zaidi na ambayo pia yenye afya kwa kutumia ushauri kutoka kwa wataalamu zaidi. Maana kuna wakulima ambao wanapanda mbegu zao bila kufuata masharti yale ya mtaalamu. Kwa hiyo unavyofuata masharti kwa mtaalamu, mbegu yako inakuwa bora na zaidi, ndivyo ambavyo utakavyopata soko kutoka kwa walanguzi. Lakini pia kwa wafanyabiashara tujitahidi kutengeneza bidhaa ambazo ni bora zaidi, kutengeneza mafuta ambayo hayana harufu ambayo ni mbaya. Lakini tunapotengeneza bidhaa ambayo ina harufu nzuri, ndivyo ambavyo tutakavyopanua soko zaidi nje, sio kwa ndani tu. Tunapata masoko kutoka China, tutapata masoko India na nchi zingine ambazo haziko ndani ya Tanzania.
Kajiado.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.